Hizi ni ripoti za sports kutokea hapa visiwani Zanzibar, ambapo wasichana chini ya umri wa miaka 17 Zanzibar wanaochezea mpira wa miguu wamepewa mafunzo ya kujitambua miili yao pamoja na masuala ya ukuaji kupitia Sports for Girl, ambayo ni lengo la kuwasaidia wasichana hao wenye chini ya umri wa miaka 17, ambapo Weza imekusudia kuwasaidia wasichana hao kwenye vifaa vya kuchezea mpira, kupewa kocha wa kike, kupatiwa mafunzo ya maisha, lakini pia kupewa mafunzo na wajamama yenye lengo la kujitambua kwenye masuala ya ukuaji.
Mimi naitwa Petra Karume. Mimi ni mkurugenzi wa shirika la asasi za kiraia Women Empowerment Zanzibar, WEZA. Na leo tuko hapa kwa sababu ya wasichana wanaocheza mpira. Leo wasichana 30 kutoka timu ya kike 8 umri chini ya 17 kutoka Unguja wamejiunga pamoja. Tumeanza Project Sports for Girls. Na Project Sports for Girls inaunganisha mafunzo wa mchezo na ukuaji binafsi, kuwezesha mafanikio ya michezo, kielimu na mafanikio katika maisha. Inshallah, WEZA itatoa vifaa vya kucheza mpira, matayarisho ya kocha wanawake, mafunzo ya ujuzi wa maisha na pamoja na wajamama, elimu ya afya na utoaji wa taulo za kike. Tunafurahi sana kuunga mkono na Zanzibar Football Federation ZFF na Women's Football Development Committee na wachezaji wa kike Unguja na Pemba. Tunaweza pamoja. Na asanteni sana, asante sana kwa Mheshimiwa Rais wa Zanzibar Hussein Mwinyi, Uchumi wa Bluu. Na tunamshukuru sana Rais wetu Mama Samia kwa kutuwezesha wanawake. Kazi iendelee.
Mimi naitwa Nafisa Jidawi, ni mwanzishi na mtaalamu wa afya wa Wajamama Wellness Center ambayo iko Mbweni, Zanzibar. Leo tulifanya elimu kwa wanawake ambao wanacheza mchezo wa mipira. Tulifanya elimu ya yani wao kujua kuhusu miili yao, kuhusu ni kitu gani ni hedhi, na pia just kujua jinsi ya kushughulikia miili yao, kuhakikisha kwamba wana afya nzuri, wanajishughulikia na kadhalika, ili wawe na yani katika maisha yao waendelee kuwa na afya nzuri. Unajua katika changamoto wanawake tunakutana na changamoto nyingi sana. Ila japokuwa sisi ndo yani ndo katika, ukiangalia katika jamii sisi tunaendesha mambo mengi, na katika changamoto tunazozipata nahisi kwamba zinatufanya kwamba tuwe na nguvu zaidi za kuweza yani kuwa wazuri zaidi katika kila changamoto zikija, sisi tunazidi kuwa na nguvu zaidi. Ila ukiangalia katika wanawake, japokuwa tunakutwa na mengi, mara nyingi ile afya yetu hatuwekee mbele. Yani mara nyingi hasa kama ni mama, unawekea yani wale wengine kama watoto wako, mumeo, jirani. Yani we maisha kila siku unakuwa waeka wao kwanza, alafu afya yako huiweki, yani huipi kipaji cha juu. Ila ukiangalia kama katika ndege wanakwambia kitu kitokea lazima ile mask uvae mwenyewe kwanza kabla hujamvalisha mwenzako. Lakini wanawake mara nyingi tunakuwa hatufanyi hivyo. Tunashughulikia wengine lakini sisi wala hatujijali miili yetu. Na kwa sababu ya hiyo ukiangalia hii katika maisha ya watu, right? Ukiangalia kila maisha yanaanza katika mwili wa mwanamke. Kwa hivyo kama mimi kama ni mama au kama mwanamke sijashughulikia mwili wangu vizuri, manake hata kizazi changu yani hakitokuwa kina afya nzuri pia, na baadaye inaweza kumuathiri katika maisha yake kiafya. Kwa hiyo sisi tunafanya elimu hii ili wanawake wafahamu hii hedhi ni kitu gani, na pia jinsi ya kushughulikia mwili wako, kuhakikisha kwamba una afya nzuri. Ila wewe ukishughulikia mwili wako, manake kizazi chako pia kitakuwa kina afya nzuri. Na sisi ndo katika community, yani ukiangalia katika majumba, sisi ndo tunaendesha nyumba zetu. Kwa hiyo kama sisi hatuna afya nzuri, manake hata familia yetu inawaathiri pia. Kwa hivyo ndo maana sisi tunafanya hii elimu na tunajitahidi yani kuwawezesha wanawake na wakina mama kujitahidi kushughulikia miili yao kwa kiafya.
Ripoti za AyoTV Zanzibar, naitwa Said TZA, ripota AyoTV Zanzibar.